Mawasiliano na nyinyi mwaka uliopita na mlikuwa mnatupeperushia ujumbe wetu kwa redio zenyu.
Ndio. Ndio.
Sasa tajiri wangu, bosi wangu alikuwa anauliza kama tunaweza edit hiyo ujumbe alafu tuwatumie tena mwanze hiyo kupeperusha kwa redio zenyu.
Aha, tutafuatilia swala hilo bwana. Aya, na kupitia ujumbe hapa anasema niko na shida ya macho, nikileta istighfar kwa wingi ni sawa na dhikri kwa wingi ni sawa. Anasema niko na shida ya macho, nikileta istighfar kwa wingi ni sawa na dhikri kwa wingi ni sawa.
Naam. Kwa maanisha kwamba yeye haoni.
Ako na shida ya macho.
Haoni, ako na shida macho, hawezi kusoma Qur'an kwa maana hiyo.
Ndio, ndio.
Taban. Vizuri sana ndugu yetu mwenye ameuliza swala hii.
Ndio.
Hilo linasabika kwa ni udhuru ambao ni wa kisheria.
Ndio.
Mtu haoni ama pengine hawezi hata akifunguliwa hivi, hata ukapewa miwani hawezi kujua hapa ni nini utasoma.
Ndio.
Je, auliza nikithirishe istighfar, nikithirishe kuleta adhkar? Taban. Hata wale ambao kwamba wanaoona pia wenye wanasoma na macho yao wanaona Qur'ani, wasiseme kwamba hili ni wale wasioona peke yao.
Ndio. Ndio.
Qur'ani ni mwenye atakuwa na ufahamu naye aisome, mwenye anaona vile vile aisome, japokuwa kuna wengine mashallah Mungu amewawezesha kwa kipawa chake Mwenyezi Mungu aliojalia kuwapea, wako na udhaifu wa macho lakini wanasoma Qur'ani. Sasa huyu mwenzetu tumjalie kwamba yeye hakupata hiyo nafasi.
Ndio.
Je, akithirishe istighfar? Taban, swala nzuri. Na ukweli wa mambo hili la istighfar, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana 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 tuombe istighfari ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna mambo matatu Mtume ametusisitiza sana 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 tuyafanye.
Aha, labda kabla hujatuambia matatu hayo, acha tupokee tu simu moja hapa.
Tayeb.
Aya, naona anatoweka hewani, kumradhi sana. Na ulikuwa unatuelezea kuna mambo matatu. Ndio.
Kuna mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, ambapo kwamba haya ni miongoni mwa jibu la al-akha aliuliza hili swala kwamba yeye haoni, hawezi kusoma Qur'ani.
Ndio.
Je, akithirishe istighfar na adhkar? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mambo matatu ndani ya mwezi wa Ramadhani tufanye wingi sana sana kwa kuyaleta mambo haya.
Ndio.
Mmoja akasema ni istighfar. Akasema kithirisheni ndani ya mwezi wa Ramadhani kuleta istighfar. Na ndio utaona katika mwezi wa Ramadhani kumekusanywa adhkar ambayo imekusanya mambo matatu. Kwanza ni istighfar. Kisha akasema wal isti'adh, na kujilinda
Ndio.
minan nar, na moto. Alafu akasema na kuomba pepo yake Mwenyezi Mungu, kumuomba.
Aha. Naam, wacha tupokee simu hapa IQRAFM. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullah.
Karibu kwenye kipindi cha Tende ya Ramadhani. Ni nani unapiga ukiwa wapi na swali lako ni lipi?
Ni Mwoki.
Naam, karibu sana Mwoki.
Haki, jana tulikuwa na mawaidha mazuri huko Machakos.
Ndio.
Nani ya kwanza alituambia maneno mazuri
Ndio.
na ya kutujenga yani.
Ndio.
Unaona? Ndio nikafurahia nguo nini hiyo nini hiyo vile tulipokusanyikia mahali pamoja.
Ndio.
Najma kweli aliendeleza nini vizuri, akatuachia mambo mazuri, unaona, ya siku ya Kiyama, unaona.
Ndio.
Ndio kwanza nilifurahia sana, na alafu nasema hivi,
Ndio.
unaona hao Waislamu wa saa hii wamesha nini, wamesilimu hivi majuzi, haki wanastahili kunini kuangaliwa sana.
Ndio. Ndio.
Ndiyo maoni yangu haya.
Haya, shukran sana Mwoki. Nadhani pia Sheikh atatupa maoni ambayo yanafungamana na Waislamu ambao wamesilimu muda mfupi kabla ya Ramadhani. Naam, ulikuwa umetuambia bana kwenye matatu haya tuzidishe istighfar, tuendelee kujilinda na moto.
Tujilinde na moto wa Jahannam na kuomba pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Na ndio utakuta katika haya matatu yameletwa katika adhkari jamia wa shamila, nyiradi ambazo kwamba zimekusanya yote matatu kila baada ya swala, na sisemi baada ya swala tu, hata wakati wowote madamu tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani na hata tukimaliza pia Ramadhani, tunafaa tulete adhkari kama hii.
Ndio.
Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, istighfar ya kwanza hiyo.
Astaghfirullah.
Kisha sema nas'aluka aljannata, tunakuomba ya Rabbil alamin pepo yako. Pepo ni yake Allah na lazima tunyenyekee kwake tumuombe. Hiyo ni adhkar. Wa na'udhu bika minan nar, na tunajilinda kwako wewe kutokana na nini? Na moto wa jahannam. Kwa hivyo hiyo si mbaya, bali ni faida kubwa katika faida ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu uliuliza, endelea na adhkar na ukithirishe, na wenye wamesikiliza haya pia na wao pia tunawasisitiza tuwe ni wenye kuzishikilia adhkari kama hizi na nyiradi kama hizi, tuombeni nyingi zaidi.
Ndio.
Nikimaliza hiyo istighfar, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ametusisitiza kwamba asema, wallahi inni la astaghfirullah, mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, naomba istighfari kwa Mwenyezi Mungu kila siku 70 mara, mara 70 kwa kila siku.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Katika riwaya nyingine yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku anaomba istighfar kwa Mwenyezi Mungu mara 100 kwa siku. Je, huyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tumemsahau yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliyomwahidia nayo?